Huku makali ya virusi vya korona yakiendelea kushuhudiwa miongoni mwa Wakenya, idadi ya wanaoambukizwa na kufariki inaendelea kuongezeka kila siku.
Na hii leo watu 21 wamefariki huku wengine zaidi ya 1,000 wakiambukizwa virusi hivyo.
Na sasa wahudumu wa afya wanaitaka serikali kuchukua hatua za dharura kuimarisha sekta ya afya nchini ili kudhibiti msambao wa korona, kama anavyotuarifu Elphas Lagat.
Ni msafara wa kumzika Mohamed Hatimy aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Mombasa, ambaye aliaga dunia kutokana na makali ya virusi vya corona.
COVID is a reality. Take it from me, COVID is a reality. And even here today as we sit here, there's many of us who still don't believe that COVID is a reality.
Huku mazishi hayo yakiendelea Mombasa, katika kijiji cha Humsalaba kaunti ya Kakamega, safari ya mwisho ya Daktari Daniel Alushala pia inaendelea. Daktari huyu ni mmoja kati ya wataalamu wa afya zaidi ya 25 walioaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Leo asubuhi peke yake, kulala kuamka asubuhi, tumepoteza madaktari wawili na jana tulipoteza mmoja. Kwa hiyo ni watatu ndani ya masaa 24.
Wahudumu wa afya nchini wanaonekana kukerwa na serikali, wakisema imekosa kutoa mwelekeo wa kuhakikisha usalama na mahitaji muhimu ya madaktari na wauguzi hao yanapewa kipaumbele.
Viongozi wetu wanapopatikana na ugonjwa kidogo hata wa kukohoa, tunaona wakichukua ndege wanaenda kutibiwa nchi za nje. Sisi wa Kenya na sisi wauguzi ama sisi wahudumu wa afya katika nchi hii hatutakubali kugandamizwa, na hivi karibuni ikiwa serikali haitabadilisha msimamo wao, huenda tukaona maafa mengi katika nchi yetu ya Kenya.
We are not safe. We are casting aspersions even to what my colleague has said, to the quality of the masks and even the PPEs which are being produced even locally.
Na sasa chama cha KMPDU kimetangaza kuwa iwapo wizara ya afya haitahakikisha wanapewa bima ya afya kikamilifu mbali na vifaa wanavyovihitaji kukabiliana na COVID-19, wataanza mgomo baada ya wiki mbili. Wahudumu wa afya wanataka serikali kujenga hospitali itakayowahudumia madaktari, wauguzi pamoja na wahudumu wengine wa afya, haswa wakati wanapoambukizwa virusi vya korona wakiwa kazini. Serikali pia imetakiwa kuongeza idadi ya madaktari na wataalamu wa afya wakati huu wa janga la korona. Katika takwimu za hivi punde, watu 21 wameaga dunia kutokana na korona na kufikisha idadi ya vifo hadi 1249. Walioambukizwa korona hii leo ni 1080. Jumla ya maambukizi sasa ni 69,273. Janga la korona limeathiri sana taifa la Kenya, haswa hospitali na uwezo wao wa kuweza kukabiliana na janga hili. Wito wa maafisa wa afya sasa ni kwa serikali kuhakikisha kwamba wamechukua mikakati kabambe kukabiliana na janga hili. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.